Huyu hapa anaitwa Tina, huyu hapa anaitwa Vai. Kwa hiyo kuna Victoria, kuna Tina, kuna Vai. Kama mlivyomsikia mwenyewe kwamba anaitwa nani?
Neli.
Ehe. Kwa hiyo Neli, sisi ndo kwanza tunaanza kujitafuta kimaisha. Tuna chumba chetu hiki kimoja kama mnavyokiona hapa. Na sehemu yetu ya kulala ndio hii, kwa tutakuwa tunalala wote hapa hapa. Kwa siku mbili tatu hizi ambazo tutakuwepo hapa, basi jinsi kama uko nyumbani.
Sasa dada, wewe unataka kuniambia huyu Neli wewe unamwamini? Yaani mtu tu from nowhere unamleta hapa nyumbani. Alafu kumbuka huyu ni mwanaume, hatuwezi kulala naye hapa.
Tena dada, unatuambia tu kwamba umemleta humu ndani, tutakuwa tunalala wote hapa pasipo kujua anachukua muda gani au atamaliza wiki ngapi au miezi mingapi.
Tina na Vai, labda naomba niwaambieni kitu kimoja dogo zangu. Unajua katika huu ulimwengu sasa hivi tunaishi kwa kusaidiana. Yeye leo ana uhitaji wa sehemu ya makazi. Kuna kesho na wewe unaweza ukawa unahitaji uhitaji wa kitu kingine tofauti na hiki. Lakini huwezi kujua ni nani ambaye anaweza kukusaidia na huwezi kujua ni jinsia gani ya huyo mtu ambaye anaweza kukusaidia. Mimi nachoona tu, naombeni tumwamini. Kama mimi dada yenu nimeweza kumwamini, naombeni pia na nyie muweze kumwamini, kwa sababu huko njiani nimepiga naye story nyingi sana sana sana. Kwa bila shaka mimi nahisi ni mtu mwema kabisa kwetu. Sawa.
Sisi tumekubaliana naye kwa sababu tutafanyaje sasa? Inabidi tukubali.
Sawa. Neli, hapa hiki chumba hiki ni bafuni. Kwa hiyo unaweza tu sasa hivi ukatoka, ukaenda pale ukaoga, ukachukua na nguo zako ukavalia huko huko na ukarudi tu hapa tukalala kama kawaida. Sawa. Ah, sawa.
Dada, kuwa makini na kijana. Kama akiwa mwizi, hey,
bora angekuwa mwizi shoga yangu.
Mpaka mtoto sasa kusikia vibaya na nyinyi. Tabia gani hizo?
Bora angekuwa mwizi. Aya, wewe umetoka zako kuoga, unavaa, mtu tu anakuja pa, anakukuta huko uchi. Dada na wewe vitu vingine bwana unatukosea.
Kwanza hapa tunampa siku hizi aondoke.
Kwani mna shida gani nyinyi?
Mwanaume kujitafuta. Hey, kwani akilala huko kwenye mitaro atakufa mpaka uje umweke tu humu ndani.
Kumbuka na wewe ni mzazi wa baadaye. Usifanye vitu kama unanikomoa. Hebu rudi kishagi hapo bwana.
Na wewe ndo utalala naye huku sasa.
Hakuna kulala huku, tunalala hivi. Sasa mkilala hivyo afu yeye anakuja kulala. Wewe unalala hapa, wewe unalala hapa, mwingine analala pale na yeye analala hapa.
Mimi silali naye, wewe ndo ulale naye huko ukutani. Mimi silalagi na wanaume mimi. Mtoto mdogo hivi. Usinichoshe.
Toa mguu wako.
Unajua Neli, nimefurahisha sana na ujio wako. Unajua mimi kwanza sio mtu wa kutoka toka sana. Kwa hiyo wewe ulivyokuja umenipa kampani kubwa sana. Nimefurahisha sana na ujio wako. Nimefurahi sana. Hivi Neli, una mwanamke?
Mm?
Una mwanamke?
Ndio ninaye, lakini nimemwacha kijijini.
Mm. Sasa mbona umekaza sana vifungo vilegeze?
Ni kazi.
Viache. Unajua humu ndani kuna joto.
Tosha.
Hivi kuna vile vitu ambavyo mpenzi wako alikuwa anakupatia hujavimisi?
Alikuwa ananileteaga miogo, madafu. Nimemiss kwa vitu vingi sana nimevimiss, lakini kwa sasa hivi nipo naye mbali. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi simaanishi hivyo. Yaani mimi namaanisha kimfano tendo la ndoa. Hujavimisi?
Mimi sijamiss chochote. Yuko mbali sana, nikimiss nitafanyaje sasa?
Unajua Neli,
Kifungo kimefunguka tena? Hebu acha. Nini? Mimi sipendi mchezo. Mtaki bwana. Mtaki. Sister!
We, nyamaza. Kumbuka hapa upo kwetu. Na dada mimi hawezi kunifanya chochote kwa sababu ananisikiliza.
Sawa, lakini
Fuata maagizo yangu. Yaani kuna mvua balaa.
Aha. Kwa hiyo alienda kununua vitafunio baada hajarudi?
Bado mimi sijamuona akirudi. Wewe umemuona?
Bado hata sijamuona. Sijakuwa kama amepotea mtoto wa watu.
Sema yule
Wewe siku zote alizokaa hapa jamani anaweza kapotea mkubwa yote yule jamani, hapana. Hiyo sio kweli kwa kweli. Sema anaweza akawa labda amekutana na foleni kwa sababu nyie mnajua kitu kimoja mnachonikera. Yaani nyie mnapendaga vitafunio ambavyo mnajua kabisa mtu akienda kuvitafuta atapata shida kuvipata. Sasa kwa mfano miogo, nyie mnajua kabisa miogo ina foleni. Mnashindwa kumwagiza hata maandazi jamani.
Mimi maandazi binafsi yangu jamani, mimi maandazi hapana. Yaani mimi maandazi siyapendi kabisa.
Kwanza tumekula jana, leo pia tule maandazi ah. Nataka tubadilishe badilishe kila siku.
Hata wewe si.
Hapo hapo kwanza nimekumbuka kitu kimoja. Mnajisikije sasa hivi kila mnachokitaka nyie cha madukani mnamtuma Neli? Si mlikuwa mnataka aondoke nyie? Vipi leo tumtimue? Leo akija namwambia tu kaka, muda wetu wa kukaa na wewe umeisha.
Dada sikushauri, sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Unajua mara ya kwanza ilikuwa ile hofu, hatumjui. Tukahisi maybe anaweza akatufanyia kitu chochote, hata akaiba vitu akaondoka kwa sababu hatumfahamu. Afu ni ghafla, unaanzaje kumwamini mtu kama hivyo?
Kwa kweli dada, mimi hata sikushauri. Yaani yule kama kaka yetu tumemzoea ni kiufupi. Cha kwanza mkarimu, mcheshi, halafu ukiangalia muda mwingine hata atumwe kazi. Yeye mwenyewe ajiongeza.
Ehe.
Kwa hiyo dada yetu tunachokuomba, yaani huyu azidi tu kukaa. Tuwe naye hapa nyumbani. Basi.
Ulisema hivi atakaa siku mbili tatu ukifanikisha mambo yake ndo ataondoka. Akae tu. Mimi naona akae.
Akae. Ni wajanja.
Akae tu. Kweli dada, akae. Sasa unataka aende wapi? Ataenda wapi sasa ndugu yake kamtelekeza?
Kwa sababu nyie kabisa. Wewe nashangaa kwa mfano wewe Vai. Wewe ndio ulikuwa unaongea sana. Sasa hivi nashangaa unaniambia oh, mimi nilichokuwa nawazia anaweza akawa ni mwizi. Kwani tabia ya mtu takia mwale kuwaibia? Sana waibia.
Ndio, unajua nini dada? Mimi kanifresha kitu kimoja. Ndio hiyo siku nikaanza kuona kumbe da umzani yeye ndiye kumbe si.
Ule ugali juzi mmenikurupua, kasonge ugali kafanye nini? Mkono ulikuwa unaniuma nashindwa kunyonga hivi. Kaja chua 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 chua.
Na vile nakwambia
Kwa hiyo mimi ninapopenda kamseleko mimi tayari na lidoli langu nimekuja kulala.
Na vile mtu katoka kijijini basi na manguvu kama yote.
Ndio.
Na wewe. Hebu jifunzeni kitu kimoja. Mkimuona mgeni basi jifunzeni kucontrol midomo yenu. Siku ni mkaka watu mmeanza we. Oh, mimi sitaki alale hapa. Mimi sijui nataka nini.
Tina huyo, Tina ndo alianza.
Nyie.
Dada, kiukweli tumemkosea. Nahisi haitojirudia tena.
Nikupe adhabu.
Ah, dada hapana.
Nakupa adhabu. Huyu hapa.
Dada mnanionea, mimi ni mdogo.
Na huyu hapa.
Huyu Tina ndo alisema.
Toka hapa.
Hebu niacheni kwanza. Ngoja mimi niondoke zangu bwana. Usinichanganye.
Kwa hiyo dada, ukienda huko sana unaniletea popcorn eh?
Sina hela leo.
Kula chuma.
Namuomba.
Nitakula hilo.
Wewe anabaki.
Mimi sikushauri kabisa. Hata siku yeye mwenyewe tu akija akisema jamani, mimi sijui mambo yangu ameshafanikisha kuondoka, tukatae.
Ndio.
Asiondoke. Lakini yule kaka handsome. Kihandsome we.
We, yule ni ndugu yako. Tena habari za kumsifia iwe mwanzo na mwisho. Ukome. Tena dada akisikia, hey, utakoma.
Kwani mimi nimekosea nini? Nimesema tu ukweli, yule kaka ni handsome jamani.
Kwa nini unamsifia wakati ni kaka yako bwana? Unamsifiaje hivyo eti ni handsome?
Kwa hiyo mimi nakosea kumsifia handsome?
Au unakosea? Ah, nakosea. Kwa nini umsifie bwana?
Ni handsome ndio, kwani wewe umuone hivyo handsome? Hujaona kile kiuchebe hivi cha kuchezea chezea.
Wewe, cha ujinga.
Datina mnapenda kunionea. Kwa hiyo mimi siwezi kumsifia.
Kaka handsome, kidevu chake kimefanyaje?
Eh, nyie ndani. Haya. Twendeni jikoni kunywa chai.
Haya, tunakuja. Wewe. Nitamwambia dada, ukiendelea na mambo yako. Shenzi wewe.
Ni handsome kweli. Baby, hivi unajua saizi umekuwa kama ugonjwa. Ukitoka hata dakika 2 mwenzio nakumisi. Alafu unajua namisi nini?
Unamisi nini?
Tamu. Kiukweli Neli, nisikufiche. Yaani katika wanaume wote ambao nilishawahi kuwa nao katika mahusiano, kiukweli wewe ni wa tofauti sana. Yaani sijui utaniruhusu nitoe sifa zako.
Acha tu bana. Usimwage mchele kwa kuku wengi.
Na kwa sasa hivi siwezi nikaruhusu mwanamke yoyote au kidemu chochote, hasa hivyo vinuka mkojo vile vinavyouzaga miogo pale vikushoboke shoboke. Hey, mai niko radhi kumwaga hata damu ya mtu kwa haya mambo unayonipa, manjumati, mabirihani, yani babangu mia mi mai mi bwana mia hey, mi ukinichiti nikijua Sumbawanga karibu.
Kwa utaniloga.
Ndio itafahamika huko huko juu kwa juu kwa mjumbe.
Haya bana.
Alafu Abi, ngoja kwanza. Mi nataka. Nataka. Ushaanza, sitaki doubt.
Sikiliza. Sikiliza. Sio muda sister anaweza akaja hapa. Kwa hiyo kuwa mvumilivu tu, kuwa na subra.
Ah, we kama wewe unaweza kuwa na subira niwe mimi siwezi. Mi nataka usiponipa wewe akanipe nani?
Sawa, lakini mimi si wa kwako, mimi si nipo.
Sasa kwani ndio maana nimekuja kwako wewe wa kwangu.
Neli. Ah. Naomba ulale kwanza kama nilivyolala mimi. Nataka tupige story.
Hamna sister, tunaweza kuzungumza tu hivi hivi.
Mimi nataka ulale kama nilivyolala mimi. Ili kusudi tukipiga story tu tunaangaliana usoni. Hapo sasa sawa. Wewe niangalie sasa. Wewe ni la. Nelly, unajua kiukweli unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi kwamba vipi, mbona hujai kumuona hata labda mtu wangu akija hapa au nikimzungumzia. Unajua bwana, kwenye mahusiano yangu mimi nimepitia changamoto nyingi sana, kiasi kwamba nilikuwa sitamani kabisa kuwa na mahusiano tena na mwanaume yoyote yule, kwa sababu nilijihisi kama mimi ni mwanamke mwenye mikosi, kwa sababu kila mwanamume nitakayempenda mimi basi ni lazima ujeruhi moyo wangu. Lakini for this time nahisi Mungu alikuwa na makusudio yake ya kukunikutanisha mimi na wewe, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, Nelly, sipendi kuwa mnafiki. Najikuta sana navutiwa kuwa na wewe, na mimi najua kwamba wewe sawa, huko kijijini una mwanamke wako, lakini basi mimi naomba unifanye kwa huku mjini mimi ndo mwanamke wako.
Sister, naomba mimi nikaoge.
No, naomba nisikilize. Sawa?
Naomba nikaoge.
Hapana, naomba nisikilize. Usisi labda mimi kufanya hivi labda kwa sababu wewe unakaa hapa nyumbani kwangu. Ila hizi ni hisia tu ambazo nahisi hata angekuwa ni mtu mwingine ambaye hakai na mimi, ningempenda tu hivyo hivyo.
Sister, mimi nakuheshimu sana, lakini unajua wewe si dada yangu tu. Mimi sasa hivi nakuchukulia kama mlezi wangu mimi. Kwa hiyo upaswi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nichukulie kama mdogo wako.
Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi na wewe hatujazaliwa tumbo moja. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote ambacho kitakuwa kimeharibika.
Sawa, lakini
Nicho nikwambie basi.
Sister.
Nelly.
Sister.
Naomba njoo basi.
Sister.
Tafadhali njoo basi nikwambie. Njoo.
Sister, Usifanye hivyo.
Njoo basi. Njoo nikwambie basi.
Sister.
Mimi si dadako. Basi nakuita kama dadako. Njoo basi. Njoo basi.
Sister bana, mimi sitaki. Mimi naondoka bana, mimi sitaki. Sister, sister, mbona uko hivyo?
Nelly, unawaza nini mpenzi wangu? Au unataka kuniambia kwamba unajutia kwa kile kitu tulichokifanya? Hebu naomba usijutie. Niamini. Mimi nakupenda na nitakupenda. Na wala siwezi kuruhusu kuwa na mahusiano na mwanamume mwingine zaidi yako. Ila tu ningeomba hata wewe usimpatie nafasi mwanamke mwingine zaidi yangu. Nelly, unajua ni fundi sana. Na ufundi wako ndio unanichanganya. Mimi nilihisi labda ni muonekano wa nje tu, lakini kumbe hata ndani yamo.
Sister, lakini kiukweli mimi sijapendezwa na hili jambo.
Mimi na wewe sasa hivi sio sister. Mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake. Tafadhali naomba uniite babe, uniite mai, uniite mpenzi wangu, nitaenjoy sana. Ila tu naomba nikwambie kitu. Siwezi kuruhusu mwanamke mwingine ukaweza kuwa naye kwenye mahusiano kama mimi nipo. Nelly, nakuapia, kama yeye hataenda mochwari, mimi jela, basi ni bora wote tukose.
Sawa, lakini tambua mimi na mwanamke wangu yuko kijijini. Na ni mwanamke ambaye nampenda.
Kwani si ulishaambiwa kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka jamani au?
Mimi naenda kuoga.
Labda Neli, mimi ningependa tu kufahamu kwamba ni kipi kinachokufanya uondoke. Je, labda wadogo zangu wanakukosea, wanakunyanyasa? Unajua kiukweli kwa upande wangu mimi nimekuzoea sana tu, unajua. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye hii familia, hata wewe mwenyewe unaelewa kwamba hii familia sasa hivi tulikuwa tumeshaungana tuko watu wanne. Na tumezoea hivyo tukiwa tayari tuko wanne. Sasa leo tena unataka kuondoka tubaki watatu. Neli, tafadhali. Kama labda kuna sababu nyingine ambayo inakufanya labda wewe uondoke, naomba kama labda ni tabia za wadogo zangu, mimi hao nitawarekebisha, naweza kubadilika tu.
Mimi sidhani kama wadogo zako wameweza kunikosea.
Ila
hamna mtu yoyote aliyeweza kunikosea mimi. Lakini
ni mimi nimekukwaza?
Hapana sister.
Mimi nahisi atakuwa Tina huyu dada, maana Tina huyo mimi ndo nahisi atasababisha kaka Neli aondoke.
Eti Neli, mimi kuna sehemu ambapo nimekukwaza? Kama kuna sehemu ambapo mimi nimekukwaza, napiga hapa magoti mbele ya dada.
Neli, sema tu ukweli, usiogope.
Nimeishi na nyinyi kwa upendo. Mmeishi na mimi kama kaka yenu. Wewe si dada yangu tu. Mimi nafikiri naweza kusema ni mlezi wangu mimi. Kwa sababu mmekaa na mimi japokuwa ni kipindi kifupi, lakini nimeandika historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Kiukweli kuna muda natamani hata niendelee kukaa na nyinyi. Lakini nikikumbuka ni lengo gani lililoweza mimi kunileta mjini, ndio inanifanya mimi nishindwe kukaa na nyinyi au kuendelea kuwa pamoja. Unajua mimi kijijini nimeaga kuwa nakuja mjini kwa rafiki yangu ili rafiki yangu aweze kunitafutia kazi. Lakini kwa bahati mbaya yule rafiki aliamua kunitelekeza. Lakini Mwenyezi Mungu hamwachi mja wake. Kama bahati nzuri ukanileta humu ndani. Kwa hilo mimi nikushukuru sana sister yangu.
Neli, kama tatizo ni kazi, basi mimi naomba tupatie siku mbili tu, tutakupa hata chochote kitu, uuze hata karanga, hata maji, ili maji tu usiondoke. Unajua Neli, tumekuzoea.
Ndio, yani kama ni swala kazi, wewe tu unatoka hapa unaenda then unarudi, so uondoke kabisa. Kwanza saizi huko barabarani majali mengi.
Msijali, si kana kwamba mimi kuondoka hapa labda huenda nitawasahau kabisa. Hapana, mimi siwezi kuwasahau. Bado wema na fadhila zenu mnaweza kutenda juu yangu, utaendelea kuishi ndani ya nafsi yangu. Mimi na imani hata huko nitakapokwenda, kama Mungu atanijalia naweza nikapata kazi nzuri. Mimi nafikiri lazima nitawakumbuka.
Sasa tuhitaji Neli aondoke hapa. Tumemzoea, ongea naye basi.
Mimi ni mtu mzima na kwa jinsi alivyoweza kutoa maelekezo yake, wadogo zangu, mimi naona tutumruhusu aende.
Kaka Neli.
Vai. Hata mimi natoa maamuzi, sio kwamba napenda. Ila kumbukeni yule na familia yake, wanatakiwa kula, wanatakiwa kuvaa. Ataishi humo ndani mpaka lini? Ila Neli, tunaomba usisahau hii familia. Jua tunakupenda sana. Uende salama. Ila tutakumisi sana.
Nitawamisi pia.
Kaka, mimi nafikiri nikueleze yote ni kipi kilichoweza kunipeleka kwenye ile nyumba na ni kipi pia kilichoweza kunitoa katika ile nyumba. Unajua mimi baada ya kuja Dar es Salaam nilikutana na changamoto nyingi sana. Kuna rafiki ambaye nilitarajia kuja kukutana naye, lakini kwa bahati mbaya baada ya mimi kuweza kufika, na kila nilipojaribu kumpigia simu yangu akawa hapokei kabisa. Nilijaribu kuazima simu kwa mdada mmoja hivi, na hata baada ya wewe kuweza kusikia sauti yangu alinikatia. Yule dada aliyeniazima simu akaniuliza, kwani ni nani unayempigia simu? Ndio nikamueleza mwanzo mwisho kwamba ni mtu ambaye alitakiwa kuja kunipokea, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo akapokea simu zangu, na baada ya kusikia sauti ni ya kwangu akawa amenikatia simu. Yule dada baada ya mimi kuweza kumueleza hayo yote akaniuliza, kwa hiyo una rafiki au ndugu yoyote hapa Dar es Salaam mwingine mbali na huyo? Nikamwambia hapana, sina ndugu wala rafiki yoyote. Akasema basi sawa, tuongozane. Ndio nikaongozana na dada moja kwa moja mpaka kwake. Yule sister alikuwa anaishi na wadogo zake wawili, wote wa kike, wanaishi kama yani wanakaa nyumba moja, dada na wadogo zake wawili. Walikuwa wanaishi katika chumba kimoja. Mimi nafikiri hapa Dar es Salaam, nafikiri unaelewa nikizungumza chumba kimoja. Wanapika na kupakua hapo hapo, vyombo sijui nini vinakuwa katika chumba kimoja. Na mimi kwa sababu hawakuwa na popote pa kuweza kunipeleka, ikabidi tulale hapo kwa sehemu moja. Lakini yaloweza kunikuta ndugu yangu, nashindwa hata nikuelezee vipi, nashindwa hata nizungumzie vipi. Nilikutana na changamoto, misukosuko ya kila aina, nimekutana na mapicha picha ya kila aina hapo ndani. Yule dada aliyenisaidia alikuwa akinihitaji kimapenzi, si dada tu, mpaka na wadogo zake wote wawili, wote walikuwa wakinihitaji. Bro, nilishindwa kuruka, na kila nilipojaribu kujitetea walikuwa wakinitishia kuweza kunifukuza, na mimi nikifikiria sina pa kwenda, sina nauli, sina kazi yoyote ya kuweza kufanya. Sikuwa na jinsi, nikanywea, sikuwa na popote pa kuweza kuelekea. Nilijiona mwanaume mpumbavu sana kutokana na yale mabomu niliyoweza kuyatengeneza katika ile familia. Lakini nilijaribu kukaa chini na kuweza kutafakari, kuliko yale mabomu yaweza kulipukia ndani ya ile nyumba, ni bora nikaondoka nayo mimi akanilipukia huko nje na kuweza kuondoa matatizo katika ile familia. Ndio maana leo unaniona mtaani bro.
Kwanza nikupongeze kwa maamuzi uliyoyachukua, kwa sababu si kila mwanaume anaweza akafanya mambo kama uliyofanya wewe. But ulikuwa unatengeneza ni hatari kubwa sana katika ile familia, kwa sababu yani umekula kuku na mayai yake. Vipi kama familia ingekuja kugundua kile ulichokuja kukifanya? Walikuja kukupokea kwa bashasha na furaha ndani yake, na wakakupa upendo wa kuonyesha kama familia. Hata kama ningekuwa ni mimi, ningekumind sana kwa tukio ambalo ulifanya, lakini kabla hajafika huko kote ukaamua kufanya maamuzi. Mimi nakuunga mkono 100% kwa sababu hakuna kitu kibaya sana kama kuchanganya mwanamke huyu na huyu na huyu. Sasa wewe umepiga wote watatu, alafu kwenye nyumba moja, tafsiri yake ni mbaya sana bro. Mimi nafikiri mapenzi ni hisia, alafu mapenzi ni kidudu ambacho hakiwezi kudumu kwa muda mrefu ukiwa unafanya siri. Mapenzi ni tendo la wazi ambalo utaficha ndani ya wiki kadhaa, lakini wiki ya pili huwezi kutoboa bro. Nafikiria vipi ile familia ingekuja kugundua. Umefanya kitu kizuri sana kuondoka katika ile familia, maana laiti kama ungekuwepo mpaka leo hii, sidhani kama hii issue ingeendelea kusurvive bila watu wote kufahamu. Mimi nikupongeze kaka.
Asante.
Umejua kuupiga mwingi.
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.